Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Una mambo vipi ndugu yangu mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV? Kumekucha, ni siku nyingine safi ya tarehe 7 mwezi ni wa 5 mwaka 2019. Na furaha kubwa kabisa kukuambia karibu na ukaribie kwenye magazeti ya leo. Ninayo machache sana leo, kwenye tutapita kwenye zile kurasa za mwanzo na za mwisho kuweza kusikia. Kwa hivyo nisikupotezee wakati wako ndugu yangu, wacha tuanze kulikamata gazeti hili. Yes, wacha tuanze kulikamata gazeti hili Mwananchi. Ukurasa wa mwanzo kabisa habari kubwa ni ile inasema TRA yatangaza hakuna biashara itakayofungwa, uamuzi wowote sasa kutoka kwa idhini maalum. Samata sakata la Mdude Chadema latua makao makuu ya polisi. Mshtakiwa asahau jina la baba mkwe. Ikali. Naona bwana, gazeti hili ukurasa wa mwanzo lina hizo taarifa, lakini leo ni Ramadhani ya kwanza sawa. Kimataifa, ndege ya waka moto Urusi yaua abiria 41. Habari kwa kina ukurasa wa 28 gazeti hili la Mwananchi. Rais Magufuli akutana na bosi wa IMF da. Msiba mwili wa Mengi wapokewa kifalme, uchimbaji kaburi kijijini waendelea. Habari kwa kina ukurasa wa pili gazeti Mwananchi. Ukurasa wa mwisho linaandika Msola apewa mchongo mpya Yanga, kilicho iponza Yanga hiki hapa. Ukurasa wa mwanzo gazeti Jamvi la Habari kama kawaida yake lina taarifa nyingi kede kede. Nitaikamata hii ambayo inaeleza IMF yavutiwa miradi ya uwekezaji Tanzania. Mkurugenzi wake idara ya Afrika akutana na JPM Ikulu jana, ahidi kuleta timu kujadili ukuaji uchumi kupitia uwekezaji. Profesa Kabudi awaonya wanaozusha uongo. Habari kwa kina ukurasa wa pili gazeti hili Jamvi la Habari. Hakimu mawakili kortini kwa uhujumu uchumi. Mamia wapokea mwili wa Mengi kuagwa leo ukumbi wa Karimjee da, kuzikwa kesho Moshi. Nyongeza holela za mishahara za ibua makubwa Marekani. Mamia wakosa kazi baada ya kutangaza nyongeza ya mshahara. Yaelezwa viongozi wa jimbo walitaka kuwafurahisha wafanyakazi ili wapate sifa za kisiasa. Waajiri washindwa kulipa mishahara mipya, wapunguza kazi watu. Alafu kurasa mwisho linaandika Rais TFF apongeza uongozi mpya Yanga, mwenyekiti mpya Yanga ahidi kuvunja makundi. Yanga kwa heri kombe la FA yapigwa 2-0 na Lipuli. Salah na Firmino kukosa Barcelona. Klopp, Jurgen Klopp ni pigo kwa Liverpool, striker wetu bora kabisa duniani hawatakuwepo. Kocha wa KMC Ndayiragije kujiunga na Azam FC. Hilo ni gazeti Jamvi la Habari na hizo taarifa. Ukurasa wa mwanzo gazeti Fahari Yetu linaandika majaribio treni ya umeme kuanza Julai. Nenda baba Mengi umeacha alama nyumbani kimataifa. Rais Magufuli hakutana na bosi wa IMF Ikulu. JPM apongezwa kwa jitihada za kukuza uchumi. Ukurasa wa mwisho linaandika Manara tutashinda mechi zote 5. Lipuli yailipua Yanga. Majira ukurasa wa mwanzo ni historia. Maelfu wajitokeza barabarani kupokea mwili wa Mengi, washirikiana kusukuma gari lililobeba jeneza. Viongozi wafanyabiashara waangua vilio kila kona da. Waziri Kanyasu apiga marufuku ukamataji mchanga pori la akiba. RC haagiza TAKUKURU kuchunguza ujenzi wa soko. Wanasiasa watakiwa kuacha kuingilia kazi za kitaalam. Mke asherekea mumewe kufungwa miaka 60 jela. Du, ikali nayo. Rais Magufuli mkurugenzi wa IMF wateta Ikulu. Kurasa mwisho linaandika Lipuli Azam FC kucheza fainali FA Cup, waichakaza Yanga dimba la Samora. Simba warudi na do or die kuchukua ubingwa. Ukurasa wa mwisho gazeti, ukurasa wa mwanzo gazeti Mtanzania Fikra Kanifu Jumanne leo linaandika mapokezi mwili wa Mengi DAR Yazizima. Vilio vya tawala kila kona, mamia wajitokeza barabarani. Mwinyi aeleza alivyomfahamu mwili wake kuagwa leo. IMF ahadi nzito kwa rais. IMF yatoa ahadi nzito kwa Rais Magufuli. Ukurasa wa mwisho linaandika Lipuli yaifuata Azam fainali, Wolper kuelezea uhalisia wa maisha yake. Athens azipigia hesabu mechi 5. Tanzania Daima sauti ya watu linaandika inauma sana.
Vilio vya tawala mwili wa Dkt. Mengi ukiwasili, maelfu wanyeshewa mvua wakiusindikiza. Chadema msimamo mkali kutekwa Mdude, alafu wajawazito 30 hufa wakijifungua. Hakimu wanasheria serikali kortini kwa uhujumu uchumi. Yanga ndio basi tena kimataifa. Ukurasa wa mwisho linaandika Yanga ndio basi tena kimataifa. Dkt. Msola hataja mazito mawili Yanga. Simba yatua da sasa zamu ya Coastal Union. Wala gazeti Uhuru linaandika kasi ya Magufuli yaikuna IMF ni kwa kufanikisha miradi mikubwa ya kihistoria. Simanzi mwili wa Dkt. Mengi ulivyopokelewa na maelfu jijini Dar, akishinda ujio wa mwili wa Mengi, maelfu wajitokeza kuanzia Vingunguti, Buguruni hadi Lugalo. Lipuli yaifungisha virago Yanga kombe FA. Wafungwa jela miaka 15 kwa kukutwa na chaja za beti za ndege Bombardier za ATCL. Do bwana, vitu vingine kukutwa navyo ni hatari kweli kweli. Hali hiyo imejidhihirisha kortini wakati watu wawili walipojikuta wakifungwa jela miaka 15 kila mmoja kwa kukutwa na chaja maalum za betri za ndege aina ya Bombardier zinazomilikiwa na ATCL. Hasa jamaa walikuwa wanapeleka wapi jamani? Ukurasa wa mwisho linaandika pointi za mpandisha mzuka kocha Simba Kagere awalulu jijini Mbeya. Yanga yakaa pabaya si akafu, Salah Firmino kuikosa Baka. Ukurasa wa mwanzo gazeti Habari Leo leo hii linaandika serikali yakabiliana na wapigaji fedha za maji. JPM IMF wateta da Yazizima mapokezi ya Mengi. Tanzania yatanua wigo wa utalii EAC. Alipanga kuzifanyia makubwa Rwanda, Kenya. Ukurasa wa mwisho linaandika Yanga si riziki, Msola ataja alivyoanza nayo Yanga. Chelsea juu Arsenal United za kwama. Asare yaiweka pabaya APR. KCCA mabingwa Uganda. Bwana, ngoja tumalize na magazeti ya kimichezo na burudani hapa chap chap. Tutaanza kulikamata Bingwa linaandika mechi 5 da Simba bingwa, Athens ataka zianze kwa Coastal Union na kumaliza na Ndanda. Niyonzima Simba hatubebwi jamani. Siri za Msola Mwakalebela hadharani. Samora sio sehemu salama. Yanga ya salimu amri tena kwa Lipuli, yapigwa 2-0 Lipuli kuwavaa Azam fainali. Ukurasa mwisho linaandika Man United wapewa kipa wa mwachie Pogba. Sokija hata Europa fresh tu majanga. Salah Firmino kuikosa Barcelona leo. Klopp pressure tupu Anfield. Tunamaliza na gazeti Mwana Sport linaandika TRA yaibukia dili za usajili, Tuyisenge ajibu nao wa kuhusishwa. Kumekucha ligi ya mabingwa Liverpool Barcelona ni leo Jumanne saa 4 usiku. Vigogo wapya waanza kwa kipigo Yanga. Kagere Chama wapewa rungu kumtibulia Zahera. Sindano 5 za sumu kwa Dr. Msola Jangwani hizi hapa. Bwana, ukurasa wa mwisho laandika mtoko wa Klopp SMS kuwatuliza Barcelona Anfield. Ni hayo tu kwenye magazeti leo hii na kushukuru kwa kufuatana nami. Mimi naitwa Gilbert Boniface. Unaweza kuniita Gilly Bonny kama ukipenda. Bwana, nakushukuru. Kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe, na kama ndio basi asante. Usisahau pia kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.